لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. يقول جل وعلا: إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na maudhui ya istighfar. Huyu mja kusema astaghfirullah, na tukasema maana astaghfirullah, unamuomba Mwenyezi Mungu akughufirie, akusamehe madhambi yako, makosa yako, maovu yako, maasi yako, na akustiri. Katika zile sehemu na pahala ambapo inatakikana mtu alete istighfar ni kuwa pale mtu anapokuwa amemaliza swala. Thauban katika masahaba hawa, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha nsarafa min salatihi istaghfara thalatha wa qal Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Mtume alikuwa akishapiga salamu anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, halafu akisema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Alhabib, lete istighfari kwa wingi ndugu yangu. Tumefika katika enzi ambapo shubh, kila dakika mwanadamu anatenda madhambi. Yuko bwana mmoja katika mahamali, kazi yake yeye ni kwenda kubeba mizigo ya watu. Alikuwa yeye wakati ule wa kazi amebeba mizigo, akipenda kusema astaghfirullah alhamdulillah, astaghfirullah alhamdulillah. Hana dhikri nyingine. Jamaa ukamwona na nini huyu? Na ndivyo ilivyo mara nyingi watu wanapomwona mtu yuko katika dhikrullah, atakwambia bwana, yule jamaa siku hizi wazungumza peke yake. Huyu bwana akaja akaulizwa, kwa nini wewe huleti dhikri nyingine? Huna wewe adhkari nyingine usijuazo? Bal walikwenda hata kumwambia yule amiru wao wa kile kijiji, huyu bwana hana dhikri yoyote. Akaitwa, we huna dhikri unazozijua? Sema mimi nazijua, lakini wakati wa kazi zangu husema alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah. Kwa nini wasema hivi? Asema namshukuru Mwenyezi Mungu na mhimidi Allah kwa kunipa nguvu ya kuweza kubeba mizigo, na namuomba Mwenyezi Mungu anighufirie, anistiri na madhambi kama ya hawa watu ya kusengenya na kuzungumza watu. Namuomba Mwenyezi Mungu anighufirie kwa yale ninayoyaona mbele yangu. Astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah.
Unapokwenda kuzika, katika ada, nazungumza sehemu za Khalij zisizopendeza, utakuta mara nyingi watu wakishazika, ikiwa aliyekufa ni baba mfano, basi mbio jamaa humvuta yule mtoto wake mwanawe kando, watu wakapiga foleni ili kumpa taazia. Kakuta sote sisi twenda huko, ambapo katika sunna mtu akishazikwa, Mtume akisema muombeeni ndugu yenu huyu maghfira, kwani hivi sasa anaulizwa, ashajiwa sasa anaulizwa, ana masuala sasa anaulizwa kwenye kabr. Muombeeni Mwenyezi Mungu amghufirie. Simama Alhabib, wata watu. Na si lazima kuwa aje shekhe, aje mtu asimame aseme Allahumma ighfir lahu wa arhamuhu na wengine waitikie amin. Kila mmoja aombe. Si udhuru mtu aseme wallahi mimi sijui kuomba. Allah, wewe hujui kuomba? Ahsanta Alhabib, Mwenyezi Mungu akujalie ujue kuomba, lakini kuomba binadamu wajua. Unasimama kwenye kaburi Alhabib, unamwombea kama Mtume alivyosema. Sasa anaulizwa, unamwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi wa'fu anhu. Bal anapokuwa, ya Allah, inasikitisha Alhabib, inasikitisha unapoona kuwa maiti ameingizwa ndani ya nyumba Allah, ndani ya nyumba za Allah, katika masjidu, anna almasajida lillah, unakuta watu wengine wamekaa nje. Tumuomba Mwenyezi Mungu awaongoze. Lini huyo utamwombea? Swala ya maiti yaswaliwa mara moja Alhabib, akishaswaliwa huwezi sema basi kesho tuswalini tena. La, anaweza kuswaliwa salatul mayit alghaib kwengine. Imethibiti An-Najashi, mfalme wa sehemu za Habasha huko, alipofariki Mtume zilimfikia habari kwa njia ya wahi kuwa mfalme wa kule amefariki. Akawaambia masahaba zake kwa sahibi yenu, ndugu yenu Habasha ambaye ni mfalme wa Habasha amefariki. Mtume akamswalia salatul mayit alghaib. Mghufirie ndugu yako, astaghfirullah, muombee Mwenyezi Mungu unaposimama pale, mnapokuwa katika jalsa, mumekaa mkazungumza, inawezekana katika gumzo lenu kumepitikia kauli au maneno fulani yasomridhisha Allah. Fi khitam almajlis, mnapomaliza, Mtume alikuwa akisema, na mara nyingi katika Mungu atusamehe, katika majalis zetu, maskani zetu, twajua yanayozungumzwa. La hajata lidhikri, hakuna haja ya kuzungumzwa hapa tuseme watu wazungumza nini, lakini mara nyingi ni alqila walqal, huyu ansema, huyu ansema, huyu sijui ansema nini, kwa nini, umpata habari. Basi inatakikana katika majlis mushakaa mushazungumza, inapokuwa mwaondoka, inatakikana useme dua na istighfari ifuatayo: Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Utakaposema maneno haya, na maneno haya twafundishwa na Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa, hata nyumbani wazoezeshe familia yako, aila yako, mkeo, watoto. Mkishakaa pengine usiku mzungumza, ile mwaondoka, huyu yuenda chumbani kwake na huyu, kuweni mkileta hii dua ya kusema subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Ukishasema hivyo, yale yaliyopitika pale katika ile majlis, ikiwa kumetokea kosa lolote, munaghufiriwa. Mtu anapokuwa anatoka chooni, unapoingia chooni unatanguliza mguu wa kushoto, na kabla hujaingia unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Unamuomba Mwenyezi Mungu akulinde, akuepushe, akukinge na mashetani wanaume na wanawake. Ikiwa watoka sasa, unatanguliza mguu wa kulia unapokuwa watoka chooni, halafu unasema ghufranak. Unapokuwa watoka unasema ghufranak, kama vile ambavyo ulikwenda haja, ikiwa ni kubwa ni ndogo, ushatoa uchafu. Sasa unatoka unamwambia na Mwenyezi Mungu, kama uchafu huu wote ulivyosafisha, pia na kuomba msamaha, ya Rabbi unighifirie na madhambi yangu. Unapokwenda wakati wa kulala alhabib, wakati wa kulala alhabib, unasema bismillahir rahmanir rahim, halafu unasoma qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, unavuvia, halafu unaanza kujipangusa, kujipapasa mwili mzima, unalala upande wa kulia, halafu unasema subhanaka allahumma rabbi bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadika salihin. Umesahau alhabib kuileta hii dua. Soma qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, vuvia, lala upande wako wa kulia. Hujakumbuka, usingizi umekuzidi, sema astaghfirullah, astaghfirullah. Malizikia kwa astaghfirullah na kuleta shahadatain. Unapokuwa katika safari, kuna ile dua ya kusema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Halafu unasema uko kwenye safari, unasema alhamdulillah mara tatu, halafu unasema Allahu akbar mara tatu, halafu unasema subhanak inni dhalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Haya maneno aliyekuwa akieleza ni Ali bin Abi Talib. Alipoeleza haya, alipomaliza alicheka. Akaambiwa mbona acheka? Asema Mtume aliponiambia maneno haya, asema Mtume aliniambia maneno haya, naye pia akacheka. Asema nikamuuliza mbona wacheka ya Rasulullah? Akamwambia inna Allaha ya'jabu min abdihi idha qala aghfir li dhunubi ya'lamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi. Asema yuacheka nilipomwambia Mtume, kwa nini ya Rasulullah unacheka? Akamwambia Mwenyezi Mungu analifurahikia hili kwa mja wake anapoleta hii istighfar, halafu anasema, anaposema huyu mja Aghfir li dhunubi, anajua kwa yakini kuwa hakuna mwenye kughufiria madhambi ila mimi Allah. Ndugu yangu, lete istighfar kwa wingi ukiwa wataka raha ya nafsi, wataka utulivu, lete istighfar. Wataka nguvu katika mwili wako, wataka kuepukana na maradhi, lete istighfar. Wataka kuondokewa au kuondoshewa mabalaa na kupata amani kutokana na ajali na usalama na fitna, lete istighfar. Daima lete istighfar, ndugu yangu Muislamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.